Baba Lao TV bora, Baba Lao.
Hey guys, leo ni siku nyingine tena tukiwa mbele ya kamera za Baba Lao TV na exclusive interview, tukiwa maeneo kwetu Chechenia, uko nami mtangazaji wako Sisday, ukipenda niite Mr Orange, na tukiwa na msanii wetu maarufu sana wa hapa kwetu Chechenia ambaye anajulikana kwa majina ya R-Tone on the Side. Vipi bro?
Safi safi.
Shosho.
Kama kawa.
Unasemaje?
Gari ana bless.
Wako poa bro.
Kibabu hivyo hivyo.
Babe. Unasemaje lakini?
Kweli Mwenyezi Mungu anasaidia sana. Tuko vizuri.
Vizuri. Vipi, tunazungumziaje kuhusu kundi ya After All Brand?
Kundi After Brand ni kundi ambao iko vizuri na ni watu ambao tunapambana na ni watu ambao hatunaga tatizo na mtu yoyote kwa kweli. Kwa kila jambo sisi tunazidi kuvumilia na kumshukuru Mungu.
Mbona mwanzoni kipindi ambao mlivyoanza ilikuwa ni kama bendi, lakini sasa hivi imekuwa huyu akitoa hivi anamshirikisha huyu afu mnaposti kwenye account ya After All Brand. Hiyo kitu imekaaje?
Ni lebo tu moja. So it kwamba unajua kama ingekuwa haina nani so kundi like kama kila mmoja ingekuwa anafanya kwenye channel yake. Lakini kwa sababu ni lebo ya After Brand, sote kwa pamoja tunafanya, tukiachia kazi zetu tunaposti pale pale. Kwa hiyo hakuja yani kundi hajasambuka kivile tuseme.
Kwa hiyo hiyo inapelekea ni kwa sababu kujua, kwa sababu hiyo inapelekea kuwa kama wewe hapo ukipata management unaweza ukajitegemea peke yako.
Swala la kupata management ni jitegemeeni, wengi ambao washakujaga sana ni bobo. Lakini mimi waga naangaliaga sana mtazamo mbele. Tofauti kwanza na After, mimi ni mtu ambaye nilikuwa nafanya kazi zangu peke yangu. Bado nipo mjini na channel yangu na iko vizuri. Lakini sasa nikuja kuangalia ni yupi ambaye labda naweza nikapambana naye, unaona. Mimi sio mtu ambaye kukurupuka katika maisha, hapana. Kwa hiyo ni wengi ambao washawahi kunifuataga, lakini nakuja kuona baadhi ya mabosi wengi ni watu ambao wanaharibu ndoto za msanii. Na ni bora tu kaile sehemu ambao unapambana na kuona upepo wako kwa vizuri. Haya, na ndio maana tunavumilia kwa
Kwa hiyo pale After All Brand sio na
News Gang ndio CEO.
Gang. Vipi kazi yenu ambayo mnaweza kwenda kuiandaa, kwa sababu tunaona ni kila leo status zinazungumzia kuhusu wimbo wa wewe na Wiz Gang CEO wako, unazungumziaje kuhusu?
Kikweli ni kazi kubwa sana. Tunasubiri tu, maana tunasubiri bosi wetu akifika hapa ndio tunaingia shooting. Bado yupo Dar es Salaam sasa hivi na muda sio mrefu tu anaweka nanga hapa kambini.
Kwa hiyo mlitaka kwenye shooting muweze kuona pamoja.
Yes.
Vizuri sana. Na tukitegemea kuwa au tunavyojua kuwa kwenye ugawaji wa tunzo na kuna kipengele ambacho wewe umetajwa pale, umetajwa. Hivi ikatokea moja kwa moja kuwa R-Tone kama R-Tone ukapewa nafasi ya kugawa tunzo, unaweza ukagawa kivipi?
Kugawa tunzo kiupande upi? Labda nataka tu nieleweshe, kwa sababu tunzo kuna vipengele vingi. Kuna chipukizi bora, kuna msanii bora, kuna kolabo bora, kuna nyimbo bora. Ya vitu kama na hivyo. Kwa unaangalia kwa upande upi labda.
Kwa mfano kama vile wewe ni mtu wa kukuka mseleleko, kwa sababu ndo ambao wanaweza kwenda na kudhamini tunzo, ningependa unitajie maana vipengele vitano ambao wewe unaweza ukapenda kuwa kama ni chipukizi, kama ni msanii wa mwanaume bora.
Kwa kweli wapo wasanii wengi walipambana, unaona. Wapo wasanii kibao walipambana. Kwa hapo kungekuwa na changamoto fulani, lakini tunavyoona walivyoweka, walivyogagaa tunzo zao, kikweli kuna vitu vingine ambavyo wanapeleka ni hivyo tu, tuseme kwamba kwa sababu ni wenyewe ndio wameleta tunzo zao. Lakini tukiangalia mfano kwenye upande wa msanii bora, kwanza kwenye hicho kipengele nafikiri kwamba kuna watu wengine tayari washavizungumzia. Mimi kuna vipengele nimeachwa, unaelewa. Lakini kuna watu wengine pia waliwekwa katika vipengele. Tuseme kama kuna hii nyimbo ya Diki Mbembe, kwa nini ilikuja kuwekwa kwenye tunzo kipindi hiki? Hiyo hapo ilikuwa inatakiwa sasa igombaniwe mwakani. Hata Diki mwenyewe nafikiri aliongeaga kwenye media. Lakini ni hivyo tu, wenyewe wanajichukulia maamuzi ya kuweka. Kwa hapo pangekuwa na changamoto fulani. Wapo wasanii wamepambana hapa nyuma lakini wameachwa.
Nafikiri bado swali langu unalikwepa, na ndo ambao mimi nataka maana ueleweshe kitu pale kweti. Mimi kama ningekuwa msimamizi wa Kukuka Mseleleko nikiwa pale, msanii wa kiume aliyopambana sana mwaka huu nampatia R-Tone.
Unajua kitu kimoja kwamba mimi siwezi nikazungumzia hivyo, mimi ni msanii. Kwa hiyo lile ambalo nitalizungumza kwenye media labda kuna washikaji zangu wengine wasanii wa kama hindi. Na ndio maana nakwepa swali lako. Yes.
Vipi kwa hapa kwetu Chechenia, msanii wa kiume ambao unaweza kwenda kumkubali sana?
Ni wasanii wengi tu mimi nakubali. Sina ubaguzi, ni wengi tu.
Sio mpaka nitaje jina, ila ni wote nawapenda wakubali.
Wewe bro, na wakati we hata upende mtu kiasi gani, lakini lazima kuwe ile wanasemaga ma favorite.
Mimi labda nikueleweshe kitu. Unajua kwamba kuna mtu mfano mimi si msanii, nikamkubali msanii mwingine, unaelewa? Lakini kukawa ni vitu vingine ambavyo vipo hivyo, unaelewa? Kwa hiyo mimi wasanii wote nawakubali, na kama kupo mmoja ambaye mimi namkubali zaidi ni siri yangu mimi mwenyewe, sitaki kuweka public.
Okay, vizuri sana. Na hivi issue ambayo ulioposti sijui juzi au juzi kutwa ile uliitolea wapi, ile ya kwamba sijui Nyagomeni na Dogo Zuu kumekuwa utengano?
Hamna, unajua nilipost, so unajua wale ni familia yangu, waga kuna vitu vingine sana waga tunataniaga mimi na wenyewe. Kwa hiyo niliposti tu pale, nimesikia uvumi wa nani Wanyago na Dogo Zuu wamefanyaje, wameachana. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu.
Kwa hiyo umesikia? Kwa hiyo umesikia?
Hakuna.
Kwa hiyo ni kama unakomoa Dogo Zuu au Nyagomeni.
Asimkomee mtu yoyote, ile ni familia tu. Unajua tena utani kama ni hivyo yani.
Alafu baada hapo tukaja kuona ukaongelea tena kuhusu Diki ameachia ngoma.
Hey,
Alafu ukaweka emoji.
ndio aliposti ngoma, lakini mtaani kwetu hatujasikia.
Ni kama vile unakejeli sasa, kwa sababu wewe uliweza kwenda na kuposti yale maneno alafu ukaweka emoji ya kucheka.
Sijakejeli.
Ikawa inamaanisha kuwa unakejeli au ushasikia lakini ukaona kama vile haifikii pale ambapo wewe unaweza kaongelea kuwa eti msanii mkubwa kama msanii mkubwa ametoa wimbo na ukasikika.
Abla Sadiki ni msanii mzuri toka hapo nyuma kidogo alipambana sana. Sema tu alitaka kupoteza nafasi yake ni hapa alipoenda mjini na kujibezi sana huko. Lakini sasa hivi ni mtu tena anapambania na nafasi yake na anakuja vizuri. Kwa hiyo alivyoposti kazi, mimi alinitumia link na mimi nikaandika tu, nimeona Blaza Diki ameposti kazi, nikacheka zangu, kwa shida nini? Na niliweka status kama uliona. Tatizo iko wapi? Hakuna shida yoyote.
Sasa kwa sasa hivi kwa mfano ikaja kutokea kuwa management ya Blaza Diki ikakuhitaji uweze kushirikiana na Diki kama ilivyokuwa mwanzo wakashirikiana na Jack Dozi na nani, wewe unaweza ukalizungumziaje kuhusu swala lako la kutoka After All Brand?
Kutoka kwenye after pale kuna mkataba, unaelewa? Akijitokeza boss yoyote lazima avunje ule mkataba After All Brand. Akivunja ule pale mkataba, basi mimi naweza nikajua jinsi gani kufanyaje ya kwenda. Na maamuzi ni ya kwangu pia. Hata kama akiwa na hela za kuvunja mkataba, mimi R-Tone nisipokubali siwezi nikaondoka. Kwa hiyo maamuzi ni ya mimi msanii.
Hivi kwa sasa hivi kwa hapa kwetu Kempu, faida gani na hasara gani ambazo ziko kwenye muziki?
Kitu cha kwanza, hasara ya muziki ni pale bosi wako anapokutenga, unaelewa? Umepambana, mfano maana mabosi wapo, mabosi wengi wanapopambana wasanii, mwisho wa siku unaona channel inaanza kutema ile. Alafu mwisho wa siku anamtupilia msanii kwa sababu ameshafaidi kile ambacho alikuwa anakitaka yeye. Channel ishaanza kulipa, mwisho wa siku anafanyaje? Anamkataa msanii. Hizo ni changamoto ambazo msanii ambao anapitia. Pia wapo wasanii wengine pia anaweza kaa na bosi, lakini bosi akaa yani amjali kwenye mahitaji yake. Yes. Wapo wasanii kibao. Mimi kuna msanii pia leo kunipigia simu juzi hapa kwamba nifanyie nguvu aingie kwenye After All Brand, akaanza kunihadisia bosi wake, lakini anampa hela kwenda studio 1 2 3. Mimi nilizidi kumpa moyo, unaelewa? Ndio hivyo hivyo wengi walivyoanzaga. Kikubwa tu ni mapambano na kuweka tu nini uvumilivu katika kazi. Yes.
Turudi nyuma kidogo kuhusu swala la tunzo. Ikatokea Nyagomani akachukua tunzo, wewe unaweza ukalizungumziaje hilo swala?
Kwa upande wake mimi sioni tatizo lolote kwa sababu Nyago ni mtu amepambana sana. Na tukiangalia kuna kazi zake nyingi zimeenda. Na collab zote ambazo alishirikishwa zilienda. Yeah, kwani alipambana. Kwa upande wake sina kipingamizi.
Kwa hiyo unamzungumziaje? Kwa sababu yeye ni mtu ambaye kwa sasa hivi kweli ameweza kupambana, na tukiangalia kwenye kazi zote zile ni kama kuna zile ambazo alizoshirikishwa za kimapenzi, za fujo nini. Kwa hapo unamzungumziaje? Yuko romantiki au kuna sehemu ambayo ameegemea afu sehemu nyingine ikawa kama vile akienda kule anakuwa anajaribu?
Mimi kwa kweli sasa hivi tukiangalia muziki ambao sasa hivi wanafanya na muziki ambao ulikuwepo hapo before, tuseme hapo nyuma kidogo, umekuwa kidogo na utofauti fulani. Kwa sasa hivi watu wamejipata, tunaweza tukaimba nini? Hata kama ikiwa ni muziki wa fujo unamaanisha. Lakini so kama nyimbo zile walizokuwa wanaimba before, unaelewa?
Kama zile nyimbo za tuseme zile nyimbo zao kama Wazwenga Wazwenga, lakini sasa tukija tukichukua ngoma ambazo wamezifanya kipindi hicho kina Joji na nini, inakuwa kuna vitu vingine vinakuwa tofauti. Kwa hiyo kwa sasa hivi anakuwa ni mtu kidogo anakuwa nafikiria mbali, au naweza katika vipi mashabiki wangu, au naweza nikafanya kitu gani kikubwa watu wengine wakafanyaje wakakipokea vizuri. Kwa hiyo uimbaji wa zamani na sasa hivi kidogo umebadilika, na ndio maana ulitaka kuona tena changamoto ya muziki ilitaka kupoa poa, kwa sababu walitoka kule walipokuwa naimba ule muziki wao. So na follow sasa hivi wanajilazimisha kubadilika. Kwa sasa hivi watu wanakuwa wanajibadilisha mradi wazidi kufanya muziki mzuri.
Hivi ukawekewa Huba na Dogo Zuu unaenda?
Siendi popote kwa sababu ni madadangu. Unacheka.
Lazima nicheke kwa sababu mimi nashindwa kuelewa mtu kama mtu ukawa kama jinsi ambavyo nilianza kukuambia mwanzo kuwa inawezekana mtu ukawa unaegemea sehemu, na tukiangalia kabisa kwa mwaka huu sisi aliyepambana sana kimziki kwa hapa kwetu camp ni Dogo Zuu. Nafikiri unajua hilo. Sasa kwa nini usiwezi kuchagua?
Swali lako mimi sikulielewa vizuri kwa sababu niambia wakikuwekea Dogo Zuu hapa na Huba unaenda kwa nani?
Blaza ushafikiria mapenzi tayari.
Hapana, wewe hapana. Labda kwanza swali lako ungemaanisha kusema kwamba R-Tone anayepambana kipindi hiki nani Zuu na Huba, yupi alipambana? Mimi ningekujibu. Tukisema kwamba kwa sasa hivi aliyepambana sana ni Dogo Zuu. Ila tu kuna ngoma moja tu ambayo ilikuwa imemtoa Huba, Singomaza ambayo alifanya na Blaza P. Ile ndo kazi ambayo aliifanya na ikaenda. Lakini kwa sasa hivi ni ngoma nyingi sasa hivi, maana tukiangalia sasa hivi Dogo Zuu katika waimbaji wa kike hana mpinzani. Ambaye alikuwa ni mpinzani wake alikuwa ni Huba, na Huba naye pia aliregeza kamba. Kwa sasa hivi ni yeye tu tuseme.
Vizuri sana. Unazungumziaje swala la vijana wa Tigers Music kurudi kwenye game?
Ni vizuri kwa sababu wamejirudisha katika game, vijana walikuwa wameshapotea. Ya, lakini walivyofikiria tena swala wajirudishe kidogo kwa sababu lakini kurudi sasa hivi itakuwa ni vita vikubwa kwa sababu katika zile nafasi zao wapo madogo wengine tayari wameshazishika, unaelewa. Kwa hiyo kusema kwamba mpaka wajirudishe katika ule usawa wao kidogo inaomba nguvu nyingi sana. Kikubwa tu ni mapambano. Yes.
Kwa hiyo we unaweza ukategemea kuwa nini kilichokuwa kinawapoteza
Kwa kweli mimi siwezi nikajua siri yao, wanajua wenyewe kwa sababu walikuwepo kundi karibuni, zilikuwa ni kundi tatu kipindi hicho, akina Nyago, ilikuwa ni Grand Music, Tigers, G2 sielewi, unaelewa. Kwa hiyo mimi siwezi nikajua sababu ni nini hadi wakafanyaje wakatengana. Yes.
kwa pale Kinkomani wakati ambao waliweza kwenda kusambaa, KD Mnyama akaweza kwenda kutoka pale, alipata chance ya kuingia Grand Music, lakini nafikiri alifanya ngoma moja tu na baada hapo naye akazima. Nini cha kumshauri?
Kinko.
Yes, Kinkomani.
Kikweli siwezi nikajua, kikubwa tu wamejirudisha wapambane. Lakini mimi nilivyojua Grand Music zilikuwa ni hizi mbili. Unaelewa? Kipindi wamesambuka ile wamegombana gombana katika zile kundi yao. Grand Music ilikuwa ni kwa sababu mabosi wote walikuwa kwenye Grand Music ile nyingine tofauti na Nyago. Kwa Grand Music ilikuwa imebaki ile ile, ila Nyago ndio alikuwa ametoka, lakini Nyago ilikuja kuona kwamba ile jina yale ilitoka nalo mbali. Kwa hiyo ikabaki pale pale Grand Music, zilikuwa Grand Music mbili. Grand Music upande mwingine alikuwepo KD Mnyama, alikuwepo Nyang D, alikuwepo Riskan, unaelewa? Basi kama ndo wasanii ambao walikuwepo pale. Alikuwepo na nani? Na alikuwepo na nani na Lucifer. Yes. Ndo kundi, lakini na wenyewe mwisho wa siku tena kafanyeje?
Kwa hiyo una nini cha kuwashauria mabosi, kwa sababu sometimes kwa hapa kwetu kambini mabosi wanachangia sana muziki kupotea.
Unajua kwamba mimi nitakachowaambia mtu ukishajitoa kumsupport mtu, support. Hata leo kwa sababu kuna mabosi wengine wakiona leo tumefanya kazi imeenda, yani mfano imeingia loss, anakaa anavunjika moyo. Lakini kumtoa mtu chini mpaka awe juu, wewe usiangalie unaharibu pesa kiasi gani, kwa sababu siku moja yale matunda atarudi. Kwa kikubwa kwamba ukimsupport msanii, amsupport msanii na moyo mmoja, so akunya na bipu au awe anatoa wasanii katika makundi mengine awe na waharibu, itakuwa ipendezi hilo swala.
Kwa nini cha kushauria mashabiki ambao wanaweza kwenda kukutazama katika Baba Lao TV?
Mashabiki ambao wanazidi kunitazama mimi R-Tone, mimi wanafikiri mimi waga ni mtu peace sana. Kwa hiyo kikubwa kwamba wazidi tu kunisupport soon. Bosi wetu anakuja, tunaachia kazi yetu. Na pia tena mwezi wa 12 tarehe 18 tuna birthday pia bosi wangu Juma Mboto itakuwepo hapa, tutakuwa wote hapa Nyarugusu. Naamini kwamba kadi zitakuwepo na kila mmoja atapata. Na pia msizidi Msikose kufuatilia TV yetu pendwa Baba Lao, inazidi kutuletea habari hapa na pale. Asanteni, mimi nawapenda sana.
Shukrani sana bro, acha tuseme asante kwa muda wako mpaka kufikia hapa. Nafikiri ndo mwisho wa exclusive interview. Ulikuwa nami mtangazaji wako Sisday au Mr Orange, na hii ni Baba Lao TV. Usikose kusubscribe, kulike na comment. Ciao.
Baba Lao TV bora. Baba Lao.